Sasa blaza, kwa huu mzigo huu kama mwenyewe mvona tumpopima hapa.
Kabisa.
Machegele yako 2000 au vipi?
Baridi namba 2 ila dharau kunitolea 2000 mfukoni.
Unataka nini tena?
Ongeza namba ya mdogo wangu. Kwa mimi nauza mali zangu sana na machoko wako wa mateja sio?
Lakini wewe hela yako si 2000 lakini blaza.
Sasa mimi nauzaje mzigo sana mateja?
Ah, sasa hizo tamaa hizo.
Acha hizo, ushawapiga sana mateja mdogo wangu, temesha riziki hiyo. Nitolee man namba 5 hapo chap.
Ah, hapa sina hela. Wewe chukua 2000 alafu mazingira mengine kama tutasomana fresh, lakini maisha ya tamaa mimi sitaki.
Ongeza hela toa namba 5 ya mdogo wangu, acha dharau. Wewe umeshanibia mimi mara ngapi mdogo wangu, mimi navunga tu. Wewe unachukuliaje nundu kama hiyo 2000 wewe? Usinitolee namba mdogo wangu.
Mimi nimesema.
Usinichukulie.
Mimi nimesema tu hizo tamaa, mimi nimesema tu hizo tamaa.
Acha uponda mwanangu, tolee mali.
2000 sawa, hela 5000 sina. Nakwambia 5000 sina.
Mimi mwanangu mimi sakasaka nitakuja kuifuata hela yangu, usiletee uponda mimi mdogo wangu. Wewe unadhulumu mimi kwa sababu ya ujanja. Nitaichukua hela yangu malaya.
Kashaondoka eh?
Wewe unazingua sana. Sababu wewe kama wewe anakupiga afu kinyonge.
Mimi yule niko na mkanda hapa, sema ndo vile tukaniwahi. Hujajua tu.
Unazingua mtu ashakukalisha hivi? Ah, wewe unazingua eh. Nisingekuja mimi.
Lakini hata hivyo hela hajachukua. Hela hajachukua. Angechukua hela ndo angeniona mimi muziki wangu.
Baridi. Mimi nimekuja na chupa yangu nitumie hapa nipe hela nikale.
Ah, kwa.
Pika. Dada, jana tuliongea kuhusu habari za vipimo. Nilikuwa naomba uniambie kuhusu habari za vipimo hospitalini.
Kwanza asante sana Eric. Pia nilikwenda kwa Frenki kumrejeshea pesa yake, alikataa kata kata, na ndipo nilijaribu kumlazimisha.
Umefanya jambo zuri dada yangu. Kwa Maana usingempelekea hela yake angetusumbua. Lakini nilikuwa naomba uniambie kuhusu taarifa za hospitalini.
Eric, ni kweli nina tatizo la moyo, lakini kinachonisumbua na kunitatiza zaidi ni kuhusu gharama za vipimo vikubwa na matibabu. Ni gharama kubwa, takriban milioni 10.
Milioni 10?
Ndiyo Eric.
Mbona pesa nyingi sana dada?
Na ukizingatia hali ambayo tupo nayo hapa nyumbani, hatuna hata pesa Eric. Hatuwezi kujihudumia kwa kila kitu. Hivyo basi, endapo nitashindwa kukamilisha zoezi hili, moyo wangu utashindwa kufanya kazi, maisha yangu yatakuwa rehani. Ndugu wangu Eric, utanikosa mimi dada yako, na tumebaki wawili tu. Nimekumbuka sana wazazi wetu, natamani hata wangekuwepo hapa sasa. Pengine wangekuwepo hapa tusingepitia ambayo tunapitia kwa sasa.
Hata mimi nakumbuka wazazi wangu, lakini wametangulia mbele za haki. Inabidi tuvumilie. Pole sana dada yangu.
Natamani warudi hapa.
Si unajua binadamu tupo wengi, tumejawa na fitina. Wapo wanaotaka mimi nife nipotee nisibaki hata jina. Haijalishi tatokea mashariki, haijalishi tatokea kaskazini, haijalishi tatokea magharibi, yupo hapo hapo ulipo. Nipambanie Maulana, nipambanie Maulana.
Eliki mdogo wangu, saa 4 saizi. Vipi, kuna shida?
Bazaocho, hali ya dada inaendelea kuwa vibaya, maana tulienda hospitalini akapima akakutwa na ugonjwa wa moyo. Cha kusikitisha, madaktari walisema kipimo kikubwa pamoja na matibabu ni milioni 10. Hivi kwa maisha haya sisi tunayoishi, kula kwetu kwa tabu, milioni 10 tutaipata wapi? Mimi nikaamua niache shule kwa sababu sitaki tena kuwa mzigo kwa dada yangu. Atakufa kwa mawazo, bado anifikirie mimi shule, bado afikirie hela ya kula, afu ana janga kubwa kama hilo. Mimi nimekuja hapa unisaidie jambo moja, uweze kunitafutia kazi nifanye ili nipate kipato, niende nikamsaidie dada yangu.
Pole sana Eliki, pole sana. Lakini sasa Yaani kwa umri wako mtaani utafanya kazi gani? Utafanya kazi gani wewe Eliki? Maana mtaani sio rahisi kama unavyofikiria wewe. Kazi ngumu zipo mtaani. Mimi sikushauri uache shule. Na sijaona sababu ya msingi wa kuacha shule. Sijaona bado.
Si Brother Ochu, mimi nikiendelea na shule, wewe huoni namzidishia majukumu dada yangu. Sitaki kumpoteza dada yangu. Ndio mtu aliyobaki katika familia yetu. Ndio atakayenisaidia na kunilea mimi. Na unajua kiasi gani ninavyompenda dada yangu. Naomba unisaidie.
Mimi najua magumu unayopitia, lakini sasa natamani kukusaidia. Kwa saizi usiku hapa uongo. Cha msingi sasa wewe kesho njoo asubuhi. Mimi kuna sehemu nakupeleka. Utaenda atakufundisha pale na wewe utakuwa na fani yako. Lakini kikubwa ninachokuomba, nataka uwe na nidhamu ya hali ya juu sehemu nakupeleka.
Sawa, sitokuangusha.
Sawa.